Imagine wakati unafanya development ya database yako, kwa bahati mbaya badala ya kudelete specific record ukadelete information zote ambazo zimo ndani ya table. Je, hakuna namna ambayo itakuwezesha kuweza kurudi katika ile last option ambapo rekodi zote zilikuwa zimo? Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na Autocommit, Commit pamoja na Rollback. Tukianzia na Autocommit. Autocommit hii ni mode ambayo inakuwa ipo by default katika database yetu ama katika MySQL, ambayo hii kwa kila transaction ambayo utakuwa unaifanya inakuwa saved automatic. Tunaposema transaction maana yake ni ile query. Kwa mfano select everything from users, utapo enter kupiga enter, maana yake tayari anaisave moja kwa moja pale, na ukitaka ku call back ama kurudi inakuwa pale. Kwa in case ikiwa imetokezea umezidelete record kwa bahati mbaya, maana yake hakuna option ya kuweza kurudi nyuma katika zile record zako zote ambazo zipo. Kwa hivyo hapo ndipo inatumika function ambayo tumeitaja ya pili, nayo ni rollback. Rollback inatumika kwa ajili ya kuweza kurudi katika ile last option saved. Kwa hivyo ili tuweze kufanya hivyo, tunahitajika tuweze kuifunga kwanza hii auto commit, yani auto save, tuifunge, alafu tuweze kufanya kazi zetu. In case imetokezea tumekosea kitu, tuna uwezo wa kurudi nyuma, na ikiwa tumeridhika na kila kitu kiko sawa, tunahitajika kuweza kucommit, yani kusave, yani zile changes ambazo tutakuwa tumezifanya. Kwa hivyo kwa kuanzia, itabidi tuweze tuangalie katika table yetu kama tuna record yoyote. Okay, katika table yetu hatuna information yoyote. Description, users, tuna column zetu 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Tuingize information japo moja ili tuweze kufahamiana vizuri. Okay, tayari nimesha insert rekodi yangu moja. Select everything from form, not form, from users. Tayari tuna rekodi yetu moja. Kwa hivyo tunahitajika kwanza kuweza kuset auto commit iwe ni off, na ili kuweza kufanya hivyo tunamwambia set auto commit equal to off. Tayari imekuwa successful, kwa maana sasa hivi tumeshaweka off zile changes ambazo zitakuwa zinafanyika kuwa saved automatically baada ya ku end statement yetu kwa kutumia semicolon. Kwa hivyo kwa mfano tujalie tuna delete record zetu, tunaambia delete from users, tunapiga enter, tukiselect everything from users, hatuna record ya aina yoyote. Ikiwa tunahitaji kuweza kurudi katika ile last option saved ambayo kwetu sisi ilikuwa ni baada ya kuweza kuinsert yule users. Baada ya kuinsert yule user ndo tukai turn off auto commit na hatukufanya save nyingine yoyote ama change nyingine aina yoyote. Kwa hivyo tutatumia rollback. Kwa hiyo tutaandika okay, ni rollback tayari. Na sasa hivi tukiselect everything from users, tayari information zetu zimeweza kurudi katika ile last saved option. Tuingize another information alafu to save. Kwa hivyo tutamwambia insert into users values, ambayo ya kwanza itakuwa ni 2, itakuwa ni Soma, okay, Soma, Taaluma, na email yake itakuwa ni support@somataaluma.com.
Form, then registration date yake itakuwa ni hiyo hiyo. Okay, 12 minus 31. Tumeingiza rekodi yetu nyingine. Tukiselect everything from users, tunaona tuna information zetu mbili, lakini tukimwambia rollback ataturejesha nyuma, itakuwa imebakia rekodi yetu moja tu. Kwa hivyo ili tuweze kusave change zetu tutamwambia commit. Kwa maana hapa sasa hivi tumesave manual kwamba hii itakuwa ndio last saved option yetu sisi. Kwa maana hiyo tujaribu kuzidelete tena information zetu, mbia delete from users, tayari zote zimekuwa deleted. Select everything from users, hakuna information yoyote, lakini tukimwambia rollback, then tukiselect everything from users, amturejesha moja kwa moja katika ile last option ambayo tumesave sisi manual kutokana na kazi zetu, lakini mimi nitarejesha vile vile iwe as default, set Autocommit equal to on. Okay, set Autocommit equal to on. Tayari mimi nimerejesha pale pale kama default kwamba nitakapofanya transaction yoyote uweze kusave, lakini nakushauri uwe makini zaidi, ama ikiwa kama unafanya testing basi unaweza ukaiweka off na ukafanya kazi zako, then utakapofikia katika hatua ambayo iko vizuri uta save changes na kuendelea mbele mpaka pale ambapo utakuwa umemaliza salama kabisa.